Ebana, moja kati ya story ambazo zinaendelea kutrend kinoma noma this time around ni ile taarifa ambayo si nzuri ambayo tumeipata kuhusiana na Harmonize kutoendelea kufanyia kazi katika zile headquarters au wanaziita Konde Gang HQ, kama tunavyofahamu ambazo zinapatikana maeneo ya Mbezi.
Mm. Mm. Yeah.
Bana, hii ni taarifa ambayo sio nzuri eh.
Yeah, hii ni taarifa ambayo sio nzuri kutokana na kwamba huenda labda watu wakawa wamerelate na issue ambayo inaendelea kwa sasa kwamba Harmonize amekuwa ni mtu ambaye haonekani mara kwa mara.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo watu huenda wakawa wameenda mbali zaidi, wakajua labda kuna kitu labda kimetokea kati ya kule alikokuwa mara ya kwanza na huku aliko sasa ambako ni kwenye makazi yake kabisa sahihi.
Ndio. Ndio.
Ukirudi nyuma kidogo, mara ya mwisho tulikuwa tukimuona yeye pamoja na crew yake wakiwa katika ile headquarters yao.
Konde Gang HQ.
Yeah, lakini kwa sasa tumeona mambo ni tofauti, labda hiki ambacho kinaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii huenda labda kikawa ni kweli.
Ndio. Sawa. Sasa kwa mujibu wa kwanza tumpeleke mtazamaji wetu kumuelezea ni nini. Huenda akawa anazichanganya hizi nyumba mbili za Harmonize.
Yeah.
Harmonize kuna sehemu ya ofisi ambayo ni Konde Gang HQ. Kama ni mtazamaji mzuri wa video, inaonekana kwenye ile video ya Mangakiwe Remix, ndo alirekodia pale HQ.
Yeah, walirekodia hapo kwenye huo wimbo, lakini kwa sasa hatuoni tena labda shughuli zote zikiendelea kufanyika kule HQ.
Sawa.
Badala yake tumekuwa tukimuona Harmonize akiwa katika nyumba yake kabisa.
Ambayo sasa yenyewe inafahamika kama Konde Village.
Yeah. Yeah, ambayo inafahamika kama Konde Village. Sasa hii imeweza kuibua maswali kwa baadhi ya mashabiki, lakini kwa wafuatiliaji wengi wa muziki wakijiuliza labda kuna kitu chochote kinachoendelea kati ya hivi vitu.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Basi mtazamaji, sisi labda tunataka tukusogeze na taarifa ambazo hizo tulizonazo za ndani kabisa kuhusiana na Konde Gang Headquarters pamoja na ile Konde Village, nini ambacho kina happen na kwa nini mtu mzima Harmonize haonekani kule HQ.
Ndio. Ambazo tuko nazo hapa mezani za ndani kabisa. Ndio. Kina happen. Sawa, sasa kuna page moja ambayo nilikuwa napitia hapa, page moja ya udaku, ikawa inaelezea kiundani kuhusiana na issue yenyewe ilivyo. Ikawa inadai kwamba Harmonize tulikuwa tunamuona na hizo nyumba mbili, ambapo nyumba moja ni hiyo HQ
Ndio. Yeah, nyingine ni hiyo Konde Village.
na nyingine ni Konde Village.
Yeah.
Konde Village pale ndo anaishi familia yake, wazazi, nini, ndo ile yenye msebule fulani hivyo wa kwenda.
Na ndio. Yeah.
Lakini Konde Gang HQ ndo kule ambako kuna swimming pool, kuna yale ma pool table, kuna nini, nyumba fulani hivi.
Yeah.
Sasa taarifa ambayo tulikuwa nayo ni kwamba nyumba ya Harmonize ni ya Konde Village, ndo alinunua kwa pesa zake.
Yeah, ni kabisa.
Lakini ile nyumba ya Konde Gang HQ alikuwa anapanga. Kwa hiyo taarifa za ndani kabisa za ndani zinadai kwamba kule aliishiwa kodi, kwa hiyo ameamua ahame na shughuli zake zote anafanyia nyumbani.
Za ndani, yeah.
Sasa hatujajua akina Angela, akina Ibra, akina Chidi sasa hivi wanafanyia wapi kazi zao, kutokana kwamba kule spa ameshapigwa pini, sasa hivi watakuwa wanafanyia wapi?
Yeah, ndio.
Maana tuwaoni hata huku Konde Village, sisi kutakuwa kuna nini hapa?
Hapa ni kwa kweli ni mambo ya kujiuliza.
Ndio.
Huenda kuna kitu labda kinaendelea, lakini kingine kikubwa cha kujiuliza zaidi ni kwamba Harmonize ni msanii ambaye anafanya vizuri, anafanya shows nyingi na tumeweza kuona anaingiza mpunga mrefu.
Ndio. Anaingiza mpunga mrefu.
Mtu anaweza akajiuliza inakuwaje Harmonize aweze kukosa hela ya kupangisha nyumba kama ile, na wakati Harmonize ni mtu ambaye amekuwa akifanya vizuri, anaingiza show, anaingiza hela ndefu kupitia shows zake, lakini ameendelea kuwa na surprise watu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tumeona akinunua magari ya thamani, akiwazawadia kama zawadi. Sasa msikilizaji anaweza kujiuliza ni kwa nini yani inakuwa au inakuwaje Harmonize aweze kuishiwa hela kwa ajili ya pango, tena pango ambalo ni kama sehemu yake ya kazi ambayo ni ofisi kuu.
Ndio, ambayo ni ofisi sasa, mameneja wanakaa pale.
Lakini mwisho wa siku pia utaona kwamba kule kwenye nyumba yake kabisa ambayo ni Konde Village, tumeweza kuona kuna studio ndogo. Sasa mtazamaji labda anaweza kujiuliza huenda labda ile studio imehamia huku nyumbani, na pia labda wale wasanii zake ambao wako chini ya record label yake labda huwa wanafanyia kazi nyumbani kwake.
Ndio. Ndio. Akina Angela.
Kwa hiyo hicho ni
Sawa, lakini pia hatuwaoni. Huenda Harmonize sasa amewaruhusu akafanyie kazi studio tofauti tofauti, kwa sababu Harmonize tunajua yuko busy sana na sasa hivi anaandaa albamu yake. Umeona zile picha yuko na maproducer watatu studio eh?
Yeah, nimeona zile picha akiwa na maproducer watatu na huenda labda tutegemee kitu kikubwa na kizuri zaidi kinachokuja.
Sawa, ambapo alikuwa na mtu mzima Haba, lakini pia na Mr.
Yeah, pamoja na Mr. T Touch.
T.
Yeah, Mr. T Touch.
Sawa. Sasa huenda labda amewaruhusu akina Angela, Ibra wakatengeneze kazi zao kwenye studio tofauti tofauti ndani ya Dar maybe. Lakini sasa hawana ofisi maalum, itakuwaje hiyo? Huoni kwamba inaenda kuishusha Konde Gang labda kama itakuwa ni kweli?
Inawezekana kweli kaishusha, lakini naamini kabisa kwamba huenda Harmonize labda anaamini katika kipaji cha mtu binafsi na kujitegemea, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vilimfanya aweze kutoka WCB ni ile kitu kubaniwa.
Ndio. Ndio.
Maana yake unaweza wakati ule alikuwa anapangiwa labda kwa mwaka unatakiwa kutoa nyimbo moja.
Ndio, ndio.
Lakini kwa Harmonize labda hiki ni kitu tofauti, apende kuwabana wasanii zake, ndio maana labda ameamua kuwaacha waweze waende wafanye kazi nyingine katika studio tofauti tofauti na waweze kutoa nyimbo nyingi zaidi kwa ajili ya kujiongezea kipato, lakini pia kwa ajili ya kuitangaza zaidi record label yake.
Kuachia waende studio tofauti tofauti. Ndio. Sawa, na tunajua kwamba mfano hii ngoma ya mwisho ya Ibra ambayo inafahamika kama Rara hajaitengeneza kwenye studio za Harmonize, alitengeneza kwenye studio ya jamaa mmoja anaitwa True Name. Hii inaonyesha kwamba huenda labda hichi kitu ni kweli na kule Konde Gang huenda pamefungwa kweli.
Ya, huenda patakuwa pamefungwa kwa sababu kule ndo ilikuwa ni moja kati ya main campus yao au ni ofisi yao kubwa ambapo kazi zote zilikuwa zikifanyika kule za record label ya Konde Boy.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa sasa imekuwa ni tofauti kwa sababu wasanii zake wamekuwa wakitoka na kwenda kufanya kazi sehemu mbalimbali ya studio tofauti tofauti.
Studio tofauti tofauti.
Sasa mtu anaweza kujiuliza kwa nini au inakuwaje?
Ndio.
Labda ni sera ya Konde Boy mwenyewe kwamba yeye haamini zaidi katika kuwabana mashabiki wasanii zake.
Ndio.
Lakini hii yote ni kutokana na issue ambayo imeendelea kusambaa zaidi kwamba ni ile issue ya hiyo nyumba ambayo ni Konde headquarters ya kwamba haikuwa ya kwake, kwamba alikuwa amepangisha na kwa sasa ameishiwa hela ya rent, kwa hiyo ameamua kuruhusu tu wasanii zake waweze kutoka na kwenda kufanya kazi sehemu nyingine tofauti.
Konde Gang HQ, ya. Ndio. Sawa, ngoja tusubirie tuone ni kitu gani ambacho kitaweza kuhappen kuhusiana na record label hii ya Konde Gang, maybe kama zile ofisi zimehamishwa labda zitakuwa zimeweka sehemu nyingine hatujajua. Lakini pia kuna page nyingine ambayo nimepita nikakuta wanasema kwamba nyumba ile imeuzwa na vitu fulani kama hivyo. Hii itakuwa na uhalisia kweli ile nyumba ya Konde Gang HQ labda imeuzwa, Harmonize kaamua afukuzwe na vitu fulani kama hizo?
Ya, huenda ikawa na uhalisia kutokana na kwamba Harmonize yeye mwenyewe kwa sasa haonekani kule.
Ndio.
Tumekuwa tukimuona akiwa katika nyumba yake tu ambayo ni ile Konde Gang Village.
Ndio.
Sasa ukirudi nyuma kidogo, mara nyingi sana alikuwa akionekana kule, hata katika video yake ya mwisho ambayo alifanya ile ya Mangdakiwe ni tuliona kwamba iliweza kufanyika katika ile ya kule headquarters, lakini kwa sasa haonekani tena.
Ndio. Ndio. Konde Gang HQ. Ndio.
Kwa hiyo
Hadi mazoezi madancers wanafanyia nyumbani kwake. Can you imagine?
ya wanafanyia nyumbani kwake. Kwa hiyo huenda hiki kinachosemwa kwamba iliuzwa ni huenda ikawa ni kitu sahihi na ikawa ni kweli, kwa sababu tumekuwa hatuwaoni kule. Kigezo kikubwa ni kwamba hawaonekani. Ingekuwa wanaonekana labda watu wasinge ya huenda labda watu wasingeanzisha huu mjadala.
Hawaonekani. Yeah. Kama ile mwanzo ilivyokuwa. Wanaonekana wana bang pale ndio. Wanaonekana watu wanakula bata, vitu fulani kama hivyo. Sasa let us really see to the to happen kuhusiana na hizi record label za I mean kuhusiana na hizi headquarters za Harmonize.
Yeah.
We got no more what to say, but what I can say, we do say thank you. Mimi naitwa Elvis, niko na mwenzangu.
Mimi naitwa Bella.
Mwishoni mwa video naomba usisahau ku like, share pamoja na kusubscribe kwa wakati ambao mmeweza kutishia kinoma noma.